Lakini nitachambua kwa vifungu. Maandiko yanasema, wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili na mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huku mlimani, ukajifanyie na sanduku la mti, nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozivunja, nawe uzitie ndani ya hilo sanduku. Basi nikafanya sanduku la mti wa mshita, nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikakwea mle mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Bwana akanipa. Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani, nikazitia mbao ndani ya sanduku nililolifanya, nazo zimo humo kama alivyoniamuru Bwana. Wana wa Israeli wakasafiri kutoka visima vya Bene Yaakani kwenda Mosera. Haruni akafa huko, akazikwa huko, na Eleazari mwanawe alitumika utumishi wa ukuhani badala yake. Wakasafiri toka huko kwenda Gudgoda, wakatoka Gudgoda kwenda Yabata, nayo ni nchi ya vijito vya maji. Na wakati huo Bwana alitenga kabila la Lawi ili walichukue lile sanduku la agano na la Bwana, wasimame mbele ya Bwana kwa kumtumikia na kuwabariki watu kwa jina lake hata hivi leo. Ndipo asiwe na fungu Lawi wala urithi pamoja na nduguze. Bwana ndiye urithi wake, kwa mfano wa vile alivyomwambia Bwana Mungu wako, alivyomwambia Bwana Mungu wako. Nikakaa mle mlimani hata kama hapo kwanza siku 40 usiku na mchana. Bwana akanisikiza wakati huo nao, asitake Bwana kukuangamiza. Bwana akaniambia, ondoka ushike safari yako mbele ya watu, nao wataingia waimiliki nchi niliyowaapia baba zao kuwa nitawapa. Na sasa Israeli, Bwana Mungu wako anataka nini kwako, ila umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake na kumpenda na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, kuzishika amri za Bwana na sheria zake nitakazokuamuru leo, upate uheri. Tazama, mbingu ni mali za Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu, na nchi na vitu vyote vilivyomo. Tena Bwana aliwafurahia baba zako na kuwapenda, akawachagua wazao wao baada yao, naam, na ninyi zaidi ya mataifa yote kama hivi leo. Basi zitahirini govi za mioyo yenu, wala msiwe na shingo ngumu, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu, wala hakubali rushwa. Huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni akimpa chakula na mavazi. Basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi nanyi mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake. Yeye ndiye fahari yako, na yeye ndiye Mungu wako aliyekutendea mambo haya makubwa ya kutisha uliyoyaona kwa macho yako. Naomba niishie huo mstari wa 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni mwalimu, na kama mwalimu wa chuo cha Biblia ninawafundisha wanafunzi wangu wanapokuwa wakichambua maandiko, badala ya kuondoka na mstari mmoja wakakimbia nao huo, wakausema huo, wakaufundisha huo, na wasiangalie muktadha wake. Basi wafanye kazi ya mchimbaji wa madini ambaye kabla hajapata madini ana kazi ya kuchimbua udongo na mawe mpaka afikie yale madini. Na hilo linahusisha kuangalia muktadha wa maandiko kwamba nini kimesemwa kabla ya andiko hili ambalo mimi ninalihubiri au ninalifundisha au ninajifunza. Mstari huu wa 21 ambao ndio mstari wetu wa mwaka 2024 wa WWK umezungukwa na historia nyuma yake. Na historia hiyo mimi ninaichukulia tangu sura ya 9 mstari wa kwanza. Sitayasoma hayo maandiko, lakini nianze kwa kukitambulisha hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati, maana ni kitabu ambacho kimeandika sheria zinazofanana na kukaribiana sana na kile kilichoandikwa kwenye kitabu cha Walawi. Ni mojawapo ya vitabu vinavyoitwa vitabu vya Musa, Pentateuch, vitabu vitano vya Musa. Na ni kitabu ambacho kimeandikwa, vitabu hivi vya Musa. Kwa nini vinaitwa vya Musa? Inasadikika vimeandikwa au ni simulizi za yale maisha ya tangu kuumbwa mpaka wana wa Israeli wanapokaribia kabisa kuingia kwenye nchi ya ahadi. Na vinaitwa vitabu vya Musa kwa sababu ni vitabu vya sheria ambavyo Musa alihusika navyo kwa sehemu kubwa. Na kitabu hiki cha tano, yani Kumbukumbu la Torati, ni kitabu ambacho kinaandika sheria zile ambazo wana wa Israeli wa mwanzoni kabisa kwenye mlima Sinai walipewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Zile zilizoandikwa kwenye kitabu cha Walawi kama agano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Kwa sababu wana wa Israeli waliotoka Misri, wengi wao waliishia jangwani kwa ajili ya ubishi wao na manunguniko yao dhidi ya Bwana. Ilipofika majira wanatakiwa kwenda kuvuka kuingia kwenye nchi ya ahadi, wakawa wamemkosea sana Mungu kwa manunguniko, na akawaambia hamtaingia ninyi kwenye nchi ya ahadi niliyowaahidia nyinyi ambao ni watu wazima mliotoka kwenye nchi ya Misri. Kwa hiyo akaruhusiwa Caleb na Joshua peke yao ambao walileta taarifa njema miongoni mwa wale 10 wapelelezi waliokuwa wametumwa kwenda kuipeleleza nchi. Lakini watoto wale wadogo waliokuwa ndio wanakuwa wamekulia humo jangwani, hao waliruhusiwa kuingia, waingie nchi ya ahadi peke yao baada ya kuzunguka miaka 40 jangwani. Wakati huu kitabu cha au maandiko haya kwenye Kumbukumbu la Torati yanapoandikwa, ni agano linahuishwa na wale wana wa wana wa Israeli, wale watoto wadogo wamekulia jangwani. Musa anarudia kuwapa sheria. Ukisoma huu mstari wa 9 wa kwanza kwenye sura ya 9, anasema sikiza ewe Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengewa kuta hata mbinguni. Ukiruka ukaendelea kusema mstari wa 7, anawaambia kumbuka, usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kisirani jangwani. Anawakumbusha. Ukisoma ile mistari kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6, anawaambia kwamba sio haki yenu. Mnaingia sio kwa sababu ni haki yenu, kwa sababu kwa namna mlivyo hamkupaswa kuingia, maana mmekuwa watu wenye shingo ngumu. Anawasimulia anapokuja mstari wa 7 na kuendelea hapo, anawasimulia jinsi ambavyo waliabudu ndama. Jana wakati nahubiri, nilikuwa nahubiri kwenye kipindi cha Miguuni pa Yesu hapo HMTV, Habari Maalum TV. Nilikumbuka jambo moja nikiwa nafundisha kwa habari za Mungu mmoja na wa kweli, kwamba wana wa Israeli baada ya kuwa Mungu amewafanyia muujiza mkubwa, akawatoa kwenye nchi ile ya utumwa, wakashuhudia nguvu zake, wakayaona matendo yake, na wakajua ya kwamba ni Bwana amewafanyia, akawatoa kwa mkono wa nguvu, akawavusha kwa kuigawanya bahari ya Shamu, wakapita katikati.
Lakini walipofika mahali Musa amekwenda mlimani, mlima wa Sinai, mimi nishaupanda ule mlima, ni mrefu sana. Musa ameenda huko kwenda kupewa sheria, wao wakaona amekawia, wakafanikiwa kumshawishi mtumishi wa Mungu Haruni awatengenezee ndama wa dhahabu. Mimi nilijiuliza Haruni alikuwaje? Lakini ukisoma baadaye Haruni anasema walinilazimisha, walikuwa wanataka kunipiga mawe. Tutengenezee Mungu, maana huyo Musa ameenda huko amepotelea huko. Wakavua dhahabu, wakavua pete zao, wakavua bangili zao, wakavua mikufu yao, wakavua hereni zao, wakavua wakamwekea miguuni pake Haruni vya dhahabu, akaviyeyusha. Ameweza kuviyeyusha, akatengeneza ndama. Alafu eti baada ya kumtengeneza yule ndama ambaye wanajua kabisa ametokana na hereni zao, wakawekewa mbele yao, wakamuinamia, wanamwambia wewe ndiwe Mungu uliyetutoa katika nchi ya utumwa. Hivi ingekuwa ni wewe Mungu ungefanyaje? Ndio maana Mungu hatakiwi kupata msaidizi, apewe assistant. Maana ma assistant huwa ni wazuri sana. Wale ma assistant, wasaidizi ambao ni waaminifu kwa viongozi wao, huwa ni watekelezaji wa haraka sana. Mfahamu Pastor Ela. Huwa ni watekelezaji wa haraka sana. Shauku ya moyo wa kiongozi wake yeye anaitekeleza ghafla. Sasa Mungu angekuwa na msaidizi, ambacho kingetokea siku ile, mara tu waliofanya hivyo, wale watu wangefutwa wote. Na Mungu alikasirika sana. Musa ilibidi arudi kwenda kumsihi Mungu, maana Mungu akasema tena, Mungu anamwambia hebu nenda kawaangalie watu wako wameshajiharibu huko. Alafu anamwambia Musa, nataka kuwafuta wote, halafu nilikuze jina lako. Mungu alikuwa tayari aendeleze misheni yake kwa kumtumia nani? Musa. Lakini Musa anawaeleza kwenye huu mstari wa 7 na kuendelea kwamba nilimrudia Bwana nikamlilia asiwaangamize. Maana Musa akamwambia Mungu, kuliko uangamize watu hawa, bora ulifute jina langu kutoka kwenye kitabu chako. Kwa nini? Kwa sababu watu wa dunia watakapotazama na kuona watu hawa wameangamia jangwani, ndipo watakaposema ni kwa sababu yule Mungu wao aliyewaambia kwamba nitawapeleka mpaka nchi ya ahadi ameshindwa kuwapeleka, ndio maana wameangamia jangwani. Yaani Musa akawa anaangalia jina la Mungu wake lisitukanwe. Musa anawaambia, kumbukeni jinsi ambavyo ilikuwa muangamie jangwani, kwa hiyo msijihesabu kwamba ni haki yenu. Anawaambia kusoma ile mistari kuanzia mstari wa 7 sura ya 9, kumbukeni si haki yenu, ni Mungu amewafanyia. Nisikizeni na WWK. Leo mmekuwa mkiyasema sana matendo ya Mungu. Amefanya, tumeona kwa macho. Ni kweli. Ndicho kiini cha huo ujumbe wa kwamba Bwana ni fahari yetu. Kwa nini? Kwa sababu amefanya 1, 2, 3, nasi tumeona kwa macho. Musa anawaambia wana wa Israeli, nyie kuweza kuvuka kwenda kuingia kwenye nchi ya ahadi haikuwa haki yenu, haikuwa kipande chenu, mlikuwa mmeshakosea, mlitakiwa kuangamizwa, lakini Mungu alinisikiliza akaacha kuwaangamiza na akawatendea mambo makubwa makubwa makubwa, na hivi leo mnavuka mwenda kwenye nchi ya ahadi. Anawaambia mcheni yeye kwa sababu yeye ndiye fahari yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukisoma hii mistari kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 21 unakutana na mambo kama matatu makubwa. Jambo la kwanza, andiko hili la mstari wa 21 limejengwa juu ya historia ya wana wa Israeli kumkosea Mungu, lakini wakapewa neema na urejesho na kupewa nafasi ya kuendelea na safari ya kuenda kwenye nchi ya ahadi. Yaani hivi, Mungu ni fahari yao kwa sababu yeye amewatendea kinyume na walivyostahili kutendewa. Walichotakiwa kutendewa ilikuwa ni kuhukumiwa, ilikuwa ni kuzuiwa wasiendee nchi ya ahadi, ilikuwa ni kupewa adhabu kwa ajili ya makosa yao. Lakini Mungu amewatendea jambo kubwa sana la kuwasamehe, asiwafute katika uso wa nchi, na badala yake akawaruhusu waendelee na safari ya kuenda kwenye nchi ya ahadi. Haya ni yale mambo makuu ambayo Mungu aliwatendea Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili, Musa anawakumbusha wana wa Israeli kwamba wao ni watu wa agano. Amewakumbusha kwamba ilikuwa muangamie jangwani, lakini hapo ni kabla hujafika kwenye ile sura ya 10. Humu ndani ya katikati ya sura ya 10 anawakumbusha kwamba wao ni watu wa agano. Unajua agano lina pande mbili, na mara nyingi maagano yalikuwa ni watu wanatoa sawa kwa sawa, mimi natoa na wewe unatoa, tunapatana. Lakini kwa upande wa Mungu, Mungu ndio alikuwa mtoaji mkuu kwenye lile agano la Mungu na mwanadamu. Kwa sehemu kubwa mwanadamu ni mpokeaji, lakini Mungu aliweka kanuni moja tu kwamba mimi nitakuwa Mungu wako, mimi nitakuwa baba yako, mimi nitakuwa kiongozi wako, lakini wewe badala yake utaniabudu, utazishika sheria zangu, utashika kanuni zangu, utatembea na mimi. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Walawi utaelewa sana haya maagano ambayo Mungu aliyafanya na wana wa Israeli. Lakini unarudi nyuma kwenye kitabu cha Mwanzo umsome Ibrahimu, wakati Mungu anaingia naye agano la damu, alipomwambia atatahiri watoto wake wote wa kiume wakiwa na siku ya 8. Anaingia, ile ndio ilikuwa alama ya agano. Baada ya Mungu kuwa amejibu maombi, sasa unaona kwenye hii sura ya 10 ni Musa anasimulia kile kilichotokea kipindi kile wana wa Israeli wameanguka, wamemwacha Mungu. Anawaambia Mungu akaamua kulihuisha tena agano nao. Maana zile mbao siku ile Musa aliposhuka, kusoma kitabu cha Kutoka ukaona vile ambavyo wana wa Israeli walimwacha Mungu mpaka Musa akakasirika, na yeye amewaombea, amembembeleza Mungu, Mungu akawasamehe. Lakini aliposhuka yeye chini, hasira aliyoipata akazitupa na zile mbao zikavunjika. Baada ya kumalizana na Mungu kwamba sasa wamesamehewa, hawa watu hawataangamizwa. Aliporudi anaangalia walichokifanya, wamejiharibu. Alitupa na ile mibao yenyewe ikavunjika. Kwa hiyo hapa anawakumbusha kwamba pamoja na hilo kutokea, Mungu akaniambia nitengeneze mbao nyingine ili awawekee tena sheria. Maana anatamani kuendelea na agano na nyie, anatamani kuendelea kutembea na nyie. Kwa hiyo anasema nikaambiwa nitengeneze mbao zingine, nikarudi tena mlimani. Mimi siku nilipopanda ule mlima wa Sinai nikamheshimu sana Musa. Unajua ukimsikia tu anasema hivi, akapanda alafu akarudi, alafu akapanda tena alafu unaweza kufika mlima kenyewe. Sisi tulianza kupanda saa 6 usiku ndio tulianza kupanda mlima, tukafika kule mpaka tunakuja kushuka. Kushuka kidogo unahitaji kushikiliwa mwingine, kwa sababu miguu inakuwa kama ni kama umepigwa pigwa na nyundo, yani miguu inakuwa mitamu mitamu yani. Ukipiga hatua ushuke, unataka kupitiliza kupiga magoti kwa ajili ya ule mpando. Na tulikuwa tukipanda, walikuwa wanatuletea na ngamia kando, huyo anayeshindwa njiani wampakie kwenye ngamia. Mimi nikasema la, nimejitupa hivi alafu niende nikasimulia kwamba mlimani nilipandishwa na ngamia, sikubali. Kwa hiyo nikajikongoja nikapanda. Kuna mahali unapanda steps zake zimesimama hivi kabisa ngazi, yani zile yale mawe waliochonga, yani wima ile nani kilomita 1 ya mwisho, lisali moja la mwisho. Na hilo ndio huwa ni hatari sana, lakini nikafanikiwa kufika mpaka kileleni. Mahali pekee ambapo hapa pana msikiti na hapa pana kanisa. Maana wote tunasema Musa ni baba yetu wa imani, ni kiongozi wetu, ni nabii wetu. Nikasema Musa, ile panda shuka panda shuka ilikuwa inakuwaje? Mimi niliporudi tumefika siku ile unaingia ukiwa unapanda kwenye gari. Tulikuwa na costa yetu ambayo imetungojea, tulikuwa tunaelekea Israeli. Unapotaka kupanda, yani unapanda kwenye gari, ile kunyanyua mguu, tangu unapounyanyua mpaka unapoutua, yani unaanza na kilio. Maumivu yake. Kwa hiyo mpaka tulizizoea zile kelele. Ukisikia kelele unajua kuna mwenzako anapanda. Lakini Musa alipanda tena na tena na tena kwa kuitwa na Mungu. Na mara hii anawaambia nikapanda tena kwenda kuzipewa sheria.
Na mpaka leo zipo kwenye sanduku, wanawaambia wana wa Israeli ili kuendelea kushika maagano naye, ameendelea kuzitunza sheria hizo kwenye mbao. Sasa anawaambia hivi, nataka nikimbie sana kwenye kuichambua sura ya 10 yenyewe, na nimeweka mambo kama matano hapa ambayo natamani tuyafahamu kwenye ile sura ya 10. Lakini nataka ufahamu kwamba sura ya 10 ni simulizi ya yale ambayo Mungu aliwafanyia wana wa Israeli, na ambao kilele chake ni kuambia huyo Mungu aliyewafanyia hayo ndiye fahari yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, baada ya Mungu kujibu yale maombi, mstari wa kwanza mpaka wa 5, baada ya Mungu kujibu yale maombi ya Musa, na Mungu akawa amekubali kuyaspare, kuyatunza maisha ya wana wa Israeli, Mungu aliwarejea watu na kurejesha zile mbao zilizovunjika. Wakati huu akaelekeza zitunzwe kwenye sanduku la agano. Kwa hiyo Mungu hakukubali kuwaacha wale watu waangamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mimi sijui mara ngapi, mimi ninazo mara nyingi ambazo nitasema Bwana amenihurumia. Maana kama angehesabu maovu akatupa sawasawa na namna yetu tunavyotenda, wengi tungekuwa tumefutika. Kumekuwa na rehema kubwa za Mungu wetu hata nyakati ambazo hatukufanya vizuri. Kumekuwa na rehema za Mungu. Akarudia tena kutuita, akarudia tena kutuvuta, akarudia tena kutusamehe, akarudia tena kututengeneza ili tumfae. Ndicho alichokifanya kwa wana wa Israeli. Ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, Musa anaonyesha jinsi ambavyo Mungu akaamua kurejesha tena zile mbao ziandikwe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma mstari wa 6 mpaka wa 9 ni kama kuna maelezo tu ambayo anaelezea jinsi ambavyo huduma ile ya Walawi ilipatikana ya kikuhani. Kwa hiyo hapo sitaki kupawekea nguvu sana, lakini sikutaka kuparuka pia. Ukienda sasa mstari wa 10 na wa 11, Musa anawakumbusha wana wa Israeli jinsi ambavyo Mungu aliyesikiliza maombi yake na asiwaangamize anataka wakae naye. Soma mstari wa 10 na 11 kwenye hii sura ya 10 tuliyosoma, anasema nikakaa mle mlimani kama hapo kwanza siku 40 usiku na mchana, Bwana akanisikiza wakati huo wote, asitake Bwana kukuangamiza. Mstari wa 11 nasema Bwana akaniambia, ondoka ushike safari yako mbele ya watu, nao wataingia nchi waimiliki nchi niliyowaapia baba zao kuwa nitawapa. Hili neno nchi niliyowaapia baba zao kuwa nitawapa linanileta kwenye jambo letu la pili la muhimu, kwamba Mungu wetu sio tu kwamba anasamehe, lakini ni Mungu anayetunza maagano. Anapoahidi ameahidi. Anaposema nitafanya amesema. Yeye si mwanadamu hata aseme uongo. Pamoja na mambo yaliyotokea hapo katikati, kwa sababu alikuwa amemwahidia Ibrahimu kwamba utaingia katika nchi hii, watoto wako watairithi. Anawarehemu wana wa Israeli ili alitimize agano lake kwa Ibrahimu kwamba nchi hii nilimwahidia Ibrahimu kwamba uzao wake utakuja kuingia. Mungu wetu ni Mungu anayetunza maagano. Mungu wetu ni Mungu anayetunza ahadi. Mungu wetu ni Mungu anayelishika neno lake na kulitenda. Kwa hiyo kama una mambo ambayo mmepatana na Mungu, kama una vitu ambavyo Mungu amekuahidia, na vipo vingi kwenye neno lake ambavyo ametuahidi, na vipo vingine ambavyo ametusemesha binafsi katika nyakati zetu na yeye, katika kuomba kwetu, katika kutafuta kwetu, amesema na sisi. Yeye ni Mungu anayetunza maagano na yuko tayari kuyatenda hayo ambayo ametuahidia katika neno lake, ambayo ametuahidia katika nyakati zetu na yeye za kumtafuta. Lile ambalo amekusemesha liamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, Mungu ni Mungu anayetaka sisi pia Tuyashike maagano yetu na yeye. Maagano na Mungu ni conditional, yana kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 15, nianzie mstari wa 12. Mstari wa 12 mpaka mstari wa 15. Na hapa kwa kweli pana kiini kikubwa sana cha haya ambayo tunayasema leo. Maana amemweleza yale ambayo Bwana amemfanyia. Mungu amekusamehe na akakuruhusu uende ukaingia kwenye nchi ya ahadi. Mstari wa 12 anaanza kumwambia, na sasa e Israeli. Yaani kwa kuwa Mungu yeye amefanya hivyo, kwa kuwa amekusamehe, kwa kuwa ametunza agano lake, kwa kuwa bado amekuruhusu ukaishi, ukaingia kwenye hiyo nchi ya ahadi. Anamwambia na sasa e Israeli, Bwana Mungu anataka nini kwako? Maana Mungu anacho anachokitaka kwenye agano lake, yeye anacho anachokitoa, lakini kuna ambacho anakitaka. Lakini anachokitaka ni kipi? Musa anawaambia wana wa Israeli, Mungu anataka nini kwako? Yatazame mambo ambayo Mungu anayataka kwa Israeli, yatazame mambo ambayo Mungu anayataka kwetu, ili aendelee kuwa fahari yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza anasema Mungu anataka umche yeye. Biblia hii ya Kiswahili imetumia neno Bwana anataka umche. Biblia ya Kiingereza imetumia neno fear. Fear. Sasa ukisema fear unaweza ukasema umuogope, lakini tafsiri yake ni kwamba umche. Kumcha Mungu ni kufanya nini? Kumcha Mungu ni kufanya nini? Kwenye kumcha Mungu au kwenye fear, kumcha Mungu kunatokana na au kunafuatana na nia ya kugoma kutokumtii. Kunahusisha kumtii. Kumtii yeye, kuzitii sheria zake, kuyatii maneno yake. Na hii inawezekana ikawa ni kutii kwa kuogopa hatari, maana hatari zipo, consequences, madhara yapo ya kutokumtii. Mungu alikuwa ameshasema kwamba ninaweka mbele yako njia ya mauti na uzima. Anamwambia tu, lakini chagua uzima upate kuishi. Maana ukichagua njia ile nyingine umechagua kufa. Kwa hiyo kumcha kunahusisha kumtii ili kuziepuka hatari, madhara yanayotokana na kutokumtii Mungu. Lakini pia kumcha Mungu kunahusisha kufuata maagizo yake na kuishi kwa hekima mbele zake. Anamwambia ule mstari wa 12, umche Bwana Mungu wako na kwenda katika njia zake zote, kumpenda yeye na kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kunahusisha kutembea katika njia zake, yani kumfuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua swala la uchaji linazungumzia utauwa, na utauwa hauzungumzii mambo ya nje, unazungumzia mambo ya ndani, hali ya ndani ya moyo ambayo ndio inayoamua hali yako ya nje. Ile hali yako ya ndani, namna unavyomhofu Mungu. Na siku hizi hofu ya Mungu imeondoka sana. Kuna vitu ambavyo leo vinazoeleka kwamba ni vya kawaida ambavyo zamani ilikuwa ni ngumu sana kuviona kwenye kanisa. Lakini leo ni vitu vya kawaida tu. Vinatokana na anguko la kanisa, kukosa hofu ya Mungu, kukosa kumwogopa Mungu, kukosa kumcha Mungu. Kumcha Mungu kunaanzia ndani, ni hali ya ndani inayodai umwogope Mungu, inayodai umnyenyekee Mungu, inayodai uishi naye kwa hekima, uishi naye kwa hofu. Unapoishi na mtu kwa hofu, unakuwa sio msemaji wa ovyo ovyo. Unachagua useme nini mbele za huyo ambaye unamhofu. Ndivyo ilivyo kwa Mungu, kwamba unapoishi mbele zake kwa kumcha yeye, kwa kumwogopa yeye, unachagua step za kutembea mbele yake. Unachagua muondoko wako kwa hekima na kwa uangalifu, kwa sababu hutaki kukosana naye. Mungu anataka nini kwako? Musa anawaambia, anataka nini zaidi ya wewe kumcha?
Kumcha yeye, kumhofu yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili ambalo Mungu analitaka, ametumia neno to walk before him, kutembea mbele zake. Sasa kutembea mbele zake haina maana ya kuchukua hatua hizi za miguu. Kutembea mbele yake, neno ambalo linatumika la Kiebrania. Neno linalotumika la Kiebrania derek linazungumzia ways, njia, likiwa linamaanisha mahali pa kupita, path. Na hii neno Musa amelitumia sana kwenye Kumbukumbu la Torati akiwa anazungumzia namna ambavyo wana wa Israeli wanatakiwa kuishi. Kwa anaposema kwamba utembee mbele zake, uenende mbele zake, anazungumzia namna ya kutembea na Mungu, namna ya kuishi, aina ya maisha utakayoishi. Anasema hivi, Mungu anataka utembee mbele zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utembee mbele zake kwa kumcha yeye, utembee mbele zake kwa kumhofu yeye, utembee mbele zake kwa kumpenda yeye, utembee au uende katika njia zake. Kwenda katika njia za Mungu kunazungumzia aina ya maisha, namna ya kuishi naye. Umfuate yeye, yaani ufuate yale anayoyataka yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la tatu, Mungu anataka nini kwako? Anasema Mungu anataka umpende yeye, tena umpende kwa moyo wako na kwa akili zako na kwa nguvu zako. Mtu mmoja akasema, ya Mungu jamani, anapenda kujitambulisha. Apendwe yeye, aheshimiwe yeye. Anakupa sababu pale chini Musa, kwa nini? Anasema umpende yeye kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Maana huyu ni Mungu wa agano na wewe, ameingia kwenye agano na wewe. Kumpenda Mungu ni kuonyesha mwitikio kwa rehema zake. Kumpenda yeye ni kuonyesha mwitikio wa ukombozi aliyokupa kutoka kwenye utumwa. Kumpenda yeye ni kuonyesha mwitikio kwa ulinzi aliyokupa. Kumpenda Mungu ni kuonyesha mwitikio wa vile alivyokupa, his providence, namna ambavyo ni mtoaji kwako. Kumpenda Mungu ni kuonyesha mwitikio kwa namna ambavyo yeye Baba ameendelea kutafuta mambo yako bora. Mungu siku zote anaitafuta interest zako, akufanyie mema. Kumpenda yeye ni mwitikio. Kumpenda Mungu ni mwitikio. Tunamwitikia Mungu. Huwa naangalia kwenye ndoa. Waume wameambiwa wapende wake zao. Unajua mke akipendwa mwitikio wake sio wa kujitafuta. Yaani una mke aliyependwa unamjua tu huyu kapendwa. Namna yake anavyoonekana. Yaani hata kama anaishi maisha simple, rahisi sana, yasiyo na mambo mengi. Kuna namna na ujasiri alionao unaotokana na ukweli kwamba huyu ni mtu aliyependwa. Yaani tukimwona tu mtaani anavyotembea, ile confidence, ujasiri alionao ni mke aliyependwa. Na nielewa ni mwitikio wa upendo wa mume wake. Anavyomheshimu, hashikiwi rungu. Bwana asifiwe sana wanaume. Haleluya wanaume. Kuheshimiwa na mke na kunyenyekewa na mke hakuhitaji rungu. Ukilifanya lile tu ambalo Biblia imekuelekeza, mpende mke wako. Yaani huhitaji, yaani wala hutatafuta tafuta. Yaani ile submission hutaitafuta. Itakuwepo tu, ni mwitikio. Ni mwitikio. Mimi namuona mama Kashaga hapa. Anakuwa amekaa muda wote kama anadeka deka tu yani. Yaani muda wote unaona kama vile anataka kukunja kunja tu shingo hivi. Ni mwitikio.
Hilo kwenye Waefeso kuzungumzia habari ya kanisa kumtii Kristo ni kwa sababu tayari Kristo ameonyesha upendo wake kwa kufa msalabani. Kwa hiyo kanisa linaitikia kumnyenyekea, kumtii. Mungu anatazamia tumpende kama mwitikio wa yale ambayo ametufanyia. Tuna kila sababu za kumpenda. Jamani, tuna kila sababu za kumpenda, maana aliyoyafanya sio ya kawaida. Mimi sijui kama wewe huwa unahesabu. Mimi nikianza kuhesabu huwa nafika mwisho, kwa sababu hayahesabiki. Wengine ametuokota kwenye mtaro mmoja wa hatari sana, akatutoa huko kutuleta huku kwenye pendo lake. Ilikuwa tufie dhambini, ilikuwa tupotelee kabisa. Wengine hata humo njiani kwenye safari yetu ya maisha na mahusiano naye tumefanya makosa mengi makubwa magumu. Kama angeyahesabu hayo leo tungekuwa tumefutika. Maandiko yakasema mahali, Bwana, kama wewe ungelihesabu maovu, ni nani angesimama? Lakini kwako Bwana kuna msamaha. Wengine huko njiani tumevurunda, tumejikwakwa, tumetembea ovyo ovyo, tumeharibu step, tunagongana gongana. Sio kuona kwa inayogongana step. Sio hii hapa ilikuwa na step nzuri tu. Umesha kuwakuta step zinapogongana. Umkute mtu, mimi nilikuwa ni msemaji wa Ngonjera nikiwa form 1. Kuna picha yangu moja huwa naiangalia mpaka nacheka. Mama yangu huwa anaiangalia nacheka sana. Yaani tumeenda kusimama kusema Ngonjera, ni kama ninamuogopea kila mtu kwamba atakosea. Kwa hiyo mkao niliokaa, alafu tulikuwa tumejifunga kanga na shati la shule. Yaani ninamwangalia mimi ndio nilikuwa natangulisha ile ya kwanza naisema. Nimeweza kuisema ile hodi hodi twaingia uwanjani twasogea. Ndio nilikuwa naitanguliza mimi. Halafu nakaa naanza kuangalia, sijui wakatuangusha, mimi nimeshasema vizuri hivi. Kwa hiyo nakuta nimekaa hivi. Nina mikono nimevimba, namngojea mtu akikosea niingie mimi nidakie, nimsaidie kumalizia. Sasa ukute kwenye step kuna mmoja ambaye amekaa kuangalia miguu ya wenzake anajiandaa sijui atawasaidiaje. Mungu angekuwa muda wote amekaa kutuangalia tunavyojikwaa ili atuadhibu, nawaambia tusingekuwa hapa. Lakini kwake kuna rehema nyingi, kuna msamaha mwingi na mwitikio wa pekee tunaoweza kuuonyesha kwa huyu Mungu ambaye mara nyingi ametuvumilia, akatuinua, akatufuta vumbi, akaturejesha kwenye mstari, ni kumpenda. Hatuna tunachoweza kumpa, maana vyote ni vyake. Hapo ameandika nani, Musa anamwambia, maana huyu Mungu wako mbingu ni zake na nchi ni yake na vyote viijazavyo. Utampa nini? Ndio maana hata dhabihu zikienda pasipo kumpenda, anasema hizo ondoeni mbele yangu, maana anataka kupendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anawaambia wana wa Israeli, anachokitaka Mungu kwako ni nini? Ila umpende kwa moyo wako wote. Lakini jambo la nne anamwambia wana wa Israeli, Mungu anataka nini kwako? Anataka umtumikie. Tena anasema umtumikie kwa moyo. Ngoja nisome ile andiko mstari huu. Maana kuna kumtumikia tu umesukumwa, unaamka asubuhi unakuwa kama umechapa unaenda shule. Anasema hii sura ya 10 ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, anaposema na sasa ee Israeli, Bwana Mungu wako ataka nini kwako? Ila kwanza umche Bwana Mungu wako na kwenda, namba 2, kwenda katika njia zake, 3, kumpenda yeye, namba 4, kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Kumtumikia kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Mungu anapenda kutumikiwa, maana amejitengenezea watu, ametutengeneza tuwe vyombo vyake. Mimi naonaga fahari sana, nitalizungumzia neno fahari kidogo. Naonaga fahari sana, wanajiangalia mimi ni nani? Mama Mboya, wewe ni nani katikati ya wanawake wa CCC?
Washirika wote mpaka leo Mungu aniite kuwa mchungaji. Ukijipima hapo unagundua, yaani ukishagundua kwamba umependelewa utachakalika pasipo kujibakiza. Nikwambie, wakati mwingine tunatumika kwa uzembe kwa sababu tunahisi hiyo nafasi ni nafasi ambayo tulistahili kuipata. Wakati mwingine tunatumika kinyonge kwa sababu tunahisi Mungu hana mtu mwingine zaidi yangu. Kuna namna fulani tunataka kujionyesha katika mioyo, hata kama hatusemi kwa sauti, tunasema hivi, Mungu ana bahati sana alinipata mimi. Yaani Mungu alinibahatisha sana kunipata mimi nimtumikie. Yaani angenikosa sijui angefanyaje. Nikwambie, siku utakapofika hapo, Mungu anakuja kumuinua mtu ambaye hujawahi kudhania. Yule uliyemuona mnyonge wa chini asiyeweza kufanya lolote, Mungu anamuinua huyo ili akuonyeshe kwamba yeye ana uwezo wa kutumia chochote na kwamba nafasi aliyokupa ya utumishi ni nafasi ya upendeleo, haikukustahili. Jamani, kumtumikia Mungu ni kupendelewa. Mnanisikia wana SGC? Kumtumikia Mungu ni kupendelewa, ni kuheshimiwa. Unapopata nafasi ya kumtumikia Mungu usiichukulie kizembe, kwa sababu umependelewa. Mungu angeweza kutumia mtu mwingine yoyote. Usimringie Mungu, usimringie Mungu, ana vyombo vingi, usimringie. Mtumikie kwa unyenyekevu na kwa hofu na kwa moyo wa kujitoa. Jitupe mzima mzima, usijibakize. Hilo ni jambo la nne. Lakini jambo la tano, anawaambia wana wa Israeli katika ule mstari wa 12, baada ya kusema kumtumikia Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, anasema mstari wa 13, na kuzishika amri na sheria zake ninazokuamuru leo. Uzishike sheria na amri zake. Na hizo sheria ndiyo mapatano, kwamba mimi nitakuwa Mungu wako na wewe utakuwa mwanangu, utakuwa baba yako, lakini kanuni ni hizi: ikiwa utaenenda katika njia zangu. Najua wakati mwingine huwa tunamdai Mungu tunaposema basi ombeni lolote. Huwa tunapenda ombeni lolote nanyi mtapewa. Bwana umesema niombe lolote nami nitapewa. Bwana umesema niombe lolote nami nitapewa. Unausahau ule mstari unaosema ikiwa ninyi mtalishika neno langu, ikiwa mtakaa katika maneno yangu, ndio kinachotangulia. Halafu ndio inakuja basi ombeni. Huwa tunakimbilia kile kipande cha ombeni lolote, lakini kile kipande cha ninyi mkikaa katika neno langu tunakikwepa. Lakini agano letu na Mungu ni conditional. Kuna sehemu ya sisi na kuna sehemu ya Mungu, na sehemu ya sisi ni ndogo sana. Tulishike neno lake, tuyashike maagizo yake, tukae kwake, halafu yale yote aliyotuahidi ni yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ndipo mistari ya mwishoni kabisa nataka nisome kuanzia mstari wa 18. Ngoja nianzie mstari wa 17. Anasema, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu. Nahitimisha kwamba kwa nini sasa yafanyike haya ya huku mwisho? Ni kwa sababu ya yale ya mwanzoni, kwa sababu ya vile ambavyo Mungu amefanya na anatutaka sisi tuishije naye, kwa sababu yeye ni nani kwetu. Kama umenifuatilia, sehemu ya kwanza nimezungumzia ametufanyia haya. Sehemu ya pili ni mwitikio wetu. Basi kwa kuwa ametufanyia haya, sisi tumuitikie kwa namna hii. Lakini sehemu ya tatu ni hii, kwa kuwa yeye ni nani kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 17, kwa maana Bwana Mungu wenu yeye ndiye Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, Mungu mkuu mwenye kuogofya, asiyependelea nyuso za watu wala hakubali rushwa. Huwafanyia yatima na mjane hukumu ya haki, naye humpenda mgeni, akampa chakula na mavazi. Basi mpendeni mgeni, kwa sababu ninyi wenyewe mlikuwa wageni katika nchi ya Misri. Mcheni Bwana Mungu, mche Bwana Mungu wako, umtumikie yeye, ambatana naye na kuapa kwa jina lake tu. Mstari wa 21 anasema kwa sababu gani?
Wanawake. Kwa sababu gani? Yeye ndiye fahari yetu. Haleluya. Yafanyike hayo kwa sababu yeye Bwana ndiye fahari yetu. Nimesema neno la Kiingereza lililotumika pale ni he is your praise. Yeye ndiye sifa. Sasa mimi nimelitafsiri hivi, lina pande mbili. Lina upande ambao yeye ndiye sifa yangu, kwa maana ya kwamba yeye ndio ambaye anastahili kupokea sifa yangu. Yeye ndiyo sababu ya sifa yangu. Yeye ndiyo object, yeye ndiyo ni mwelekezi. Yaani niyafanye hayo yote kwa sababu yeye ndio anayestahili kuipokea sifa yangu. Yeye ndio anayestahili kuipokea ibada yangu. Lakini upande wa pili, yeye ndiye sifa yangu, fahari yangu. Ndiye anayenifanya mimi kuwa sifa. Ndiye anayenifanya mimi kuwa na fahari.
Amen.
Maandiko mahali anasema yeye anayejisifu ajisifu kwa sababu amemjua. Basi jamani, ndugu zetu, yeye ndiyo jeuri yetu. Yaani ametumia tu neno ndio fahari yenu, lakini anachokisema ni hiki, yeye ndiyo jeuri yenu.
Amen.
Yeye ndiyo jeuri yetu. Msituone wengine hapa tunatamba tunarukaruka hapa, akiondoka yeye tumekwisha. Yaani ubabe, ubausa, ujeuri, ujemedari, kuitwa majina makubwa makubwa ya sifa ya kusifiwa. Hii tunasema jembe letu hili hapa. Wewe ni jembe kwa sababu yeye yupo. Akiondoka yeye ujembe wote kwisha. Bonge la mwalimu kwa sababu yeye